Tuelekee Makueni ambapo hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo inatarajiwa kunufaika pakubwa na mradi wa kawi ya jua utakaozinduliwa na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior. Kulingana na gavana Mutula, zaidi ya shilingi milioni 7 ambazo hutumiwa kulipia gharama ya umeme kila mwaka katika hospitali hiyo sasa zitatarajiwa kuelekezwa kwenye huduma nyingine kwenye hospitali hiyo. Michael Mutinda anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi zaidi. Michael.
Naam, asante sana Nimrod Tabu na kupata kwa njia mufti kabisa, na ulivyotangulia kusema ni kwamba niko katika hospitali ya rufaa ya Makueni, katika paa la hospitali hii ambapo pameweza kuwekwa vioo hivi vya mitandao ama vya kupokea miale ya jua vijulikanavyo kama sola, na hii ni mojawapo ya mikakati ya serikali ya kaunti ya Makueni kujaribu kuweza kudhibiti kupotea kwa moto ama umeme katika hospitali hii ambayo ndio hospitali ya rufaa hapa kaunti ya Makueni inayotegemewa na hospitali mbalimbali. Na tunataka tuzungumze na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwa sababu wanasema mradi huu kuzinduliwa kwake kutaweza kusaidia hospitali hii zile shilingi milioni 7 ambazo zimekuwa zikitumika kusimamia ama kugharamia umeme zitaweza kurudi katika miradi mingine ama katika huduma zingine za hospitali hii. Na tuanzie na gavana hapa Mutula Kilonzo Junior aweze kutuelezea. Gavana, mradi huu una maana gani kwa kaunti ya Makueni na kwa nini hasa mliamua kuweka mradi kama huu?
Asante. Wakati kulikuwa na kupotea kwa umeme katika nchi nzima, tulishtuka sana katika hospitali kwa sababu tuliathirika hapa, na wakati huo tulikuwa tumeanza mpango huu wa kuhakikisha kwamba katika hospitali hii na hospitali zingine wanaweza kutumia miale ya jua kuweza kudhibiti mashine ambazo tunazitumia hapa. Jambo la pili ni bei ya kulipa stima hapa. Kwa miezi miwili ambayo tumekuwa tukitumia mitambo hii, tumeweza kupunguza kiasi cha takriban milioni 1.3 mwezi jana, milioni 600,000 mwezi jana na mwezi huu 700,000, ili tuhakikishe kwamba katika hospitali hii pesa ambazo zinatumika kulipa stima zinaweza kufanya jambo lingine. Na muhimu ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba katika hospitali hii na katika mahali ambapo kunatumika umeme kutakuwa kunaweza kuwa na miale hii ya jua ambayo inatumika Makueni ambayo inaweza kutusaidia, na investment hii ni investment ya miaka mingi. Tuhakikishe kwamba tunapunguza takriban milioni 50 kwa mwaka katika zile bills ambazo tunalipa katika hospitali zetu peke yake, katika kuwezesha maneno ambayo yanafanyika hapa kuendelea bila kuwa na hitilafu. Kuna mashine ambazo haziwezi kuzimwa hata kukiwa hakuna stima, zingine ambazo ziko na madawa, zingine zile ziko ICU, hakuna wakati zinaweza kufaa kuzimwa. Hapa pia tumeweza kupata kwamba ile miale ambayo tunapata output ya hapa ni nyingi sana. Sasa tunaenda katika phase 2 ya kuhakikisha kwamba tuna store hiyo miale ambayo tunapata kilowatts, ili tuweze kuhakikisha kwamba usiku na mchana hapa hakuna wakishwa stima ambayo inatoka katika miale ya jua.
Labda gavana, mradi huu umefanywa na kaunti ama ni ushirikiano wa mashirika, na labda ni mradi ambao utaelekezwa katika hospitali zingine ambazo ziko katika zile tunaita sub county levels?
Mradi huu umefanywa na kaunti ya Makueni kupitia bajeti ya Makueni, na tulikuwa tumepanga mwaka huu kwamba tungeweka hospitali zingine 4, lakini kwa sababu kumekuwa na kile kitu ambacho kutokana na kutolewa kwa finance bill na vile tumepoteza karibu milioni 400 mwaka huu, mradi huu tutausimamisha katika hospitali zile zingine hadi wakati nchi itakuwa inaweza kutupatia fedha ambazo tutahakikisha kwamba tutafanya mradi huu bila kusimamisha. Asante.
Naam, asante. Nimrod, huyo ni gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior akizungumzia mradi huu ambao anasema iwapo ungewekwa katika hospitali zote za kaunti, na amesema kwamba zinatumia zaidi ya milioni 50 kwa mwaka katika kutoa umeme, na anasema kwamba mradi huu unaweza kupunguza pakubwa, na vile vile amezungumzia kwamba baada ya ule mswada wa kifedha kuweza kutoa shilingi bilioni 20 katika serikali za ugatuzi, basi kaunti imeweza kuathirika kwa shilingi milioni 400. Kwa hivyo mradi huu hautapelekwa katika zile hospitali za mashinani, lakini ni mradi ambao wanasema utaenda kusaidia pakubwa katika hospitali hii ambayo inategemewa pakubwa kwenye kaunti hii ya Makueni. Sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda Nimrod.
Naam, asante sana Michael Mutinda huyo akiripoti kutoka kaunti ya Makueni. Kwingineko ni kwamba shughuli